Soma na mimi wapi?
Na tulisoma na wewe darasa ya kwanza.
Wapi hapo?
Umesoma na wewe darasa ya kwanza Narok.
Narok.
Hey.
Ulisoma na babangu.
Nalisoma na wewe, ukiangalie mzuri sana kutoka juu mpaka chini, naona sura yako inamaanisha ya kwamba
Ulisoma na mimi.
nalisoma na wewe darasa ya kwanza.
Eh.
Sasa nilikuwa nafikiria utakuwa engineer.
Eh.
Na saizi umeanzisha na nilikuwa nataka enda Narok, sasa sina pesa.
Wewe unataka nikusaidie aje?
Na nataka tu ubebe mimi kwa pikipiki, patia lift.
Eh, wewe una pesa unataka nikupeleke Narok?
Nitatumia kwa simu.
Nikupe lift ama unatuma kwa simu pesa?
Nitatumia tukifika Narok.
Wewe uko na pesa kweli?
Naiko pesa.
Uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa.
Nyinyi Masai nyinyi mnasumbua watu hapa Kenya, utarudi kwenyu huko Narok. Hero wewe wacha ujinga. Nimekupatia lift na salimia salimia watu kwa barabara.
Ninataka kwenda pole pole, lakini nikataka kutupa salamu kidogo.
Wewe unajua nimekupea lift unaharibu mafuta yangu.
Nimekubali umepatia mimi lift kwa pikipiki, lakini sasa salamu ni kitu ya maana sana.
Ai ai. Hero wewe nakupatia lift na salimia salimia watu unaharibu mafuta yangu.
Sasa Yesu mwenyewe alisema, alienda juu akasema na sachani ya salamu kwa kila mtu.
Aya, shuka uende Yesu akubebe usalimie watu huko. Amu
Unaringa na pikipiki yako, hata karibu nikununua pikipiki yangu kubwa.
ringange hakuana. Wewe unafanana tu na nguruwe.
Nimeomba salamu pekee kupatia watu.
Chukua salamu zako zikubebe uende.
Wananyima mimi kwa sababu watu wamenunua nduthi, enda nayo basi, enda nayo. Anaringa na pikipiki, lakini pia niko siku nitanunua pikipiki. Nitanunua pikipiki yangu mzuri iko na namba plate ya mbinguni.